La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai aliweza kuzungumza na Watanzania. Kubwa zaidi ilikuwa ni kumwomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kutokana na kauli aliyoitoa juu ya suala zima la mikopo, na mkopo ambao uliweza kuteka taswira kubwa ni shilingi trilioni 1.3 ambazo zilikuwa ni fedha kwa ajili ya maendeleo ya ustawi juu ya uviko 19. Siku ya leo sawa na tarehe 6 Januari 2022, taarifa kutoka Bunge la Tanzania inaeleza: naomba kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzuru nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Akaendelea kwa kusema, pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzuru nimeiwasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Mungu ibariki Tanzania. Imetolewa na Job Yustino Ndugai, Januari 6, 2022. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau.